Ya kama wanavyokuambia kwamba mjini mipango, nikwambie tu usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Isha boy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255. Mi napenda kuletea updates kali kila siku ili uzidi kuwa updated na uzidi kujua mambo mengi ambayo yanajiri katika nchi yetu ya Bongo na yanayojiri duniani kote. Ya usichoke na usisite kudropisha comment yako sehemu ya comment section. Ya ni yule boy unayemkubali Masesyo Online TV. Yeah. Na today nimekuja na kitu ambacho utakipenda. Today nataka tumuongelee Harmorapa. Harmorapa ni moja ya maartisti au moja ya watu ambao walitoka kwa kiki ya Harmonize, yani kupitia mgongo wa Harmonize basi Harmorapa alitokea. Tunakumbuka kipindi anachotoka Harmorapa ni kipindi ambacho msanii wa Harmonize alikuwa WCB na alikuwa anavuma sana, japokuwa Harmorapa alitokewa kuchukiwa na watu wengi mtandaoni, kumdisi kwamba mara ana sura mbaya, wengine wakimdisi kwamba hajui kuimba, wengine wakimdisi kwamba anashoboka na Harmonize. Kila mtu alikuwa na maneno yake mtandaoni ambayo alikuwa anahisi anaweza akamdisi Harmorapa. Japokuwa kwa msanii Harmorapa haikumtia ghadhabu au haikumtia kumkatisha tamaa, ilikuwa imemuongezea nguvu ya kuongeza uwezo wake katika ubunifu wa kazi zake, na tuliona kazi zake ambazo alitoka. Kazi zake nyingi zilikuwa za kiki. Ikumbuke tu kazi moja ambayo alimdisi dansa wa Diamond Platnumz, na muongelea Mose Iyobo. Alimdisi dansa wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Mose Iyobo. Mose Iyobo alimchokoza Harmorapa yeye mwenyewe baada ya kumdisi kwamba Harmorapa ana sura mbaya, amefanana na nyani. Mose Iyobo naye akadisiwa, akaambiwa wewe mkata viuno unaongea kuhusu mimi. Harmorapa alimwambia Mose Iyobo kwamba mkata viuno anaweza kuongea kuhusu yeye. Ndo mambo yaliyojiri mtandaoni, lakini Harmorapa leo amekuja na kitu chingine. Harmorapa ameoa. Ni kitu kizuri kwa msanii wa Bongo Flava tukisikia ameoa, msanii wa rap, hip hop, pop, reggae, any music. Harmorapa TZ ameandika hivi: tumetoka wrong time ago, tumepitia mengi sana kama mount and mabonde, good things and bad things.
Akioa tuna enjoy.
Can't believe like kama I get married with you my angel, you help me so many things in my life, but big thing ambalo sitolisahau ni kunitoa kwenye umaskini na kunifanya niwe billionaire. You as a woman you deserve a ring of marriage. Ya kuweka na emoji za mapenzi za kopa ya maravu love. I will love you forever my beautiful wife. Na akaweka hashtag kwamba nina mke mzuri kuliko wasanii wote waliooa. Ni maneno ya msanii Harmorapa akimsifia mwanamke unayemwona kwenye picha hiyo. Harmorapa anamaanisha kwamba ameshaoa, amevuta jiko ndani. We out Masesyo TV, usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe, pia na kusana notification. Asante na kwa aliye subscribe nikwambie asante na Mungu akubariki.